Tuelekee Busia ambapo zoezi la kuwapiga msasa mawaziri waliopendekezwa na gavana wa kaunti hiyo Dr. Paul Nyongesa Otuoma limekamilika hii leo, huku baadhi ya wawakilishi wadi wakiwataka mawaziri hao kutekeleza wajibu wao ipasavyo iwapo wataidhinishwa. Anaarifu zaidi Robert Malala kutoka Busia.
Akiongea na waandishi wa habari punde tu baada ya zoezi hilo, Spika bunge la kaunti ya Busia Frederick Odilo amesema kwa kamati ya uteuzi ambayo imeendesha zoezi hilo itawasilisha ripoti ya matokeo kuhusu hatima ya mawaziri hao Jumanne juma lijalo.
The nominees represent the true picture of the county. They are picked from all corners of the county. We also want to confirm that the nominees met minimum requirements stipulated in the constitution, one being citizens of the country, the second part being graduates, first degree holders, and also having attained. Now that the exercise is complete, a report is going to be done by this committee. The report will be tabled in the assembly, and by 17th, approval or disapproval upon debate by members shall be communicated to His Excellency the Governor.
Mwakilishi wa wodi ya Denzil Musumba ambaye ni mmoja wa wanachama wa kamati ya uteuzi katika bunge hilo ameelezea kuridhishwa na tajriba ya mawaziri hao wateule.
Nasema kwamba wengi wao kweli wana tajriba, ingawaje wengine labda wamewekwa katika idara ambayo hawajasomea, lakini unapata kwamba wana ile akili, ama sitasema akili, but wako na ufahamu ya kile ambacho wanakwenda kupitia katika utendakazi wao kwa miaka 5. Wengi wao wanafahamu changamoto na shida za wananchi wa kaunti ya Busia, na iwapo sisi kama kamati tunakwenda kutayarisha ripoti yetu, siwezi nikataja kwa sasa, lakini wiki ijayo basi kama watakuwa wamekuwa approved, tutaweza kuwasilisha ripoti yetu kwa gavana ili aweze kuwateua rasmi.
Hata hivyo, mwakilishi wa wodi ya Bukhayo Kaskazini Gadi Jaka amewataka mawaziri hao wateule kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao ipasavyo na kubadilisha sura ya kaunti ya Busia.
Zao kiasi tumekuwa convinced ya kwamba wengi wao wamequalify, lakini unajua ile maneno wanakuja kutuambia ni jambo moja, lakini wakiingia kwa ofisi yale ambao wanaenda kutekeleza ni mambo mawili. Ile tunataka ni practical, kwa sababu kama Busia hatutaki maneno ya kuongea sana, kile tunataka ni kazi, na kazi hiyo iende ya kwamba iweze kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida ameweza kupata services. Shida ambayo tumekuwa nayo katika regime ambayo imepita na ambayo tunataka hii regime ikuwe suluhisho ni kwamba mwananchi wa Busia County apate services ambazo zinatoka kwa serikali, ili kila mtu ajue ya kwamba Busia ni nyumbani na kila mtu lazima afurahie Busia ni mahali petu sisi wote. Ombi langu tu ni ya kwamba waende wakijua ya kwamba wanaenda kufanya kazi ya wananchi, na service delivery iwe ni kitu cha kwanza kabisa kwa roho zao na kufanyia wananchi kazi, ili tubadilishe Busia na Busia iwe mahali pazuri kwa watu wetu wote.
Baadhi ya mawaziri wateule ambao wamepigwa msasa na sasa wanasubiri uamuzi wa kamati ya uteuzi katika bunge la Busia ni Beatrice Nakholi, Andrew Nakitare, Topista Wanyama, Paul Ekwenye, Peter Odima, Ole Kachuna Omuse, Pamela Awori, Simplicius Mkok, Andrew Meso na Innocent Omboko ambaye alipendekezwa kwa wakili wa serikali ya kaunti ya Busia. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka Busia. Taasisi.